Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mungu ya hii ni kwa mara nyingine tena kwa kumaliza sherehe kwa usalama. Sasa leo ni siku ya mwisho, tunakwenda sasa kutukurura kunako alikofikia dada yetu. Sasa kama vile gisi ambavyo unavyoona hapa, watu wote tayari tumeshajiandaa, tunachosubiri hapa ni safari sasa. Haya, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi naitwa mama wa biharusi. Sina mengi ya kusema, nasema tu nashukuru sana tena sana mtoto wangu kunitoa aibu kwa kweli, mashallah. Mwenyezi Mungu awadumishie ndoa yao, waishi kwa amani na upendo. Nina furaha ina kifani. Nashukuru kwa wote tulikusanyana kwa ajili ya harusi ya binti yetu, mashallah, na leo ni siku ya kumtoa nje binti yetu. Nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wazazi wetu hilo amefanikisha. Ila wenzetu wazazi wetu hilo amefanikisha. Wazazi twawasifia kwa watoto kuwalea hadi leo kufikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ya kwamba jambo letu la leo ni la kheri, ni la kheri, ni katika mila kwa jinsi ambavyo tunavyozoea huko nyumbani, lakini ni katika mila ambazo hazikukataliwa na dini. Imekuwa ni baada ya harusi ama baada ya ndoa, panapitaga wiki moja ndio sherehe yenyewe inapatikana, inaitwaga saba, kumtoa mama harusi nje ama kumtekurura. Alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa katika siku ya leo, kwa wale ambao wameacha makazi yao na kila kitu chao labda ni ya muhimu ambao wangefanya nyumbani, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, awalipe kheri na baraka. Na kwa wazazi ambao wamezaa au watoto ambao wametukusanyisha leo wakafia katika jambo la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na mwisho mwema. Na wazazi wengine Mwenyezi Mungu awajalie kheri na vizazi vyema ambavyo vishakuja kumsifu Uislamu. Na kwamba mkusanyiko wetu wa leo kama jinsi nilivyotangulia kuongea ni mkusanyiko wa kumtoa dada yetu, wengine mtoto wao nje kumtekurura. Kwa wale wageni tunasema karibuni, na kwa wale ambao ni wenyeji tunasema asante. Ni jambo lizuri sana katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana anasema kwamba katika mkusanyiko wa Waislamu hivi inakuwa ni wa kheri, na katika mkusanyiko wa kheri hivi panakuwa ni malaika wa rehema. So mimi ningetoa pendekezo, na hilo pendekezo halina bida wala halina makruh, halina yani tofauti wa kusoma Qur'ani ili tukibariki kwa chochote cha leo inshallah. Sijui kama kuna vijana wenzangu wanaweza kuwa yuko tayari tusomea hata kul wallahu. Baba harusi unataka kupendekeza wewe inshallah.
Utamalizia.
Tafadhali baba, samahani ndugu yangu.
Hapana.
Eh? Babake baba harusi tupe hata kidogo, ubariki kikao cha leo.
Panga vitu vya kuambia watu. Maliza.
Sawa, unajua ni dharura.
Maliza sasa.
Waziri. Eh?
Na unaweza ukamalizia usijali.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sadaqallahu al-'azim.
Sadaqa rasuluna karim.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Tupe na wewe.
Kama kuna mama ambaye anahitaji kusema chochote, ama kama kuna wale ambao kuna zawadi kwa juu. Kama kwa mfano mimi hapa niko na zawadi, sikuleta kitu, nahitaji kasha hapo baba harusi ama mama harusi nitoe chochote inshallah. Kama kuna mwenye iko na pendekezo kama langu anakaribishwa. Eh? Karibishwa. Karibuni.
Madada harusi wang'ara, Damamu na Damasha, Ramla na Subira, Salha na Laila, na dada Maida, madada wanang'ara, mama mzazi ang'ara, mama Aziza ang'ara, Shuda leo mambo ya shafana, vigelegele kwa sana mnajadili
Harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani. Najadili nini? Harusi ya kaka yetu na dada yetu ni mahaba mazito, wacheni yao ya ndani.
Raha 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 leo raha, sote tunaona raha.
Raha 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 leo raha, sote tunaona raha.
Raha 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 leo raha, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Kwa kweli wamependana, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Mmekuwa bibi na bwana, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Mahaba ya mwanana, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Awabariki Rabbana, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Mama harusi simama, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Mama Asha twakuona, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Mama Asha tamba sana, sote tunaona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Kaka usiye na noma, Kasimu waona raha.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Ai mti muje sana, vigelegele kutoa.
Raha raha leo raha, sote tunaona raha.
Raha leo raha,
Sote tunaona raha.
Raha leo raha,
Sote tunaona raha.
Raha leo raha,
Sote tunaona raha.
Raha leo raha,
Sote tunaona raha.
Raha leo raha,
Sote tunaona raha.
Wache waseme, wache waseme, wache waseme harusi kiboko yao.
Wache waseme, wache waseme, wache waseme harusi kiboko yao.
Wache waseme, wache waseme, wache waseme harusi kiboko yao.
Wache waseme, wache waseme, wache waseme harusi kiboko yao.
Mama harusi hongera, harusi imeshatimia, vigelegele kutoa mama Asha leo furahia.
Wache waseme, wache waseme, wache waseme harusi kiboko yao.
Kaka yake Nuaila Kasimu nawe ingia, vigelegele kutoa Nuaila ameolewa.
Yako kuonana majaliwa.
Haya haya kuolewa, utarudi nyumbani kutembea, kaishi maisha yako, kuonana majaliwa. Harusi leo harusi, nilokuja kualika wale wapenda kufosi, naona wamekerekwa, nimefanya mahususi, wala sikulazimishwa, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha, nderemo leo vifijo, vigelegele pigeni, mashemeji na hizo fujo, naomba zipunguzeni, mkete chini kidogo, kuna jambo niwaambieni, mwanangu bado mdogo, jamani nisikizeni, mwanangu hapendi shida, nimemlea kwa raha, asije akampiga kwa maneno ya karaha, anachotaka mahaba, ili aipate raha, mume akoleze huba, azidi muongeza raha.
Haya haya kuolewa, utarudi nyumbani kutembea, kaishi maisha yako, kuonana majaliwa.
Haya haya kuolewa, utarudi nyumbani kutembea, kaishi maisha yako, kuonana majaliwa.
Salamu biharusi, kamtunze mume wako, usijeanza mgasi kumfanyia vituko. Dada chunga simu yako isiingie kasheshe, wablaki wenye zogo nehi nehi wakomeshe. Mawifi hao uchunge mdomo wako, hawakulazi damu hao, usijegombana nao. Usijeleta mizozo ukaja mkera mumeo, mashoga wape kisogo kuepuka shari zao. Mwanangu hapendi shida, nimemlea kwa raha, usije ukampiga kwa maneno ya karaha. Anachotaka mahaba, aizidishe furaha, ili akoleze huba, mume ipate raha. Haya haya kuolewa, utarudi nyumbani kutembea, kaishi maisha yako, kuonana majaliwa.
Haya haya kuolewa, utarudi nyumbani kutembea, kaishi maisha yako, kuonana majaliwa. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Sikukuoza mwanangu, ukamtie machungu. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Ukamle mwanangu, usije mpa machungu.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Rabbi jalia kheri, waende ishi vizuri. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Waepushie shari, ndoa yao inawiri.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Waishi kwa kupendana, kwa amani na salama. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Sasa wana familia mbele mungelisogea.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Namwita mama mzazi apongezwe kwa malezi. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Aje atambe nasiye mbele aji mwae mwae.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Pia ndugu majirani na waita uwanjani. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Mje mcheze nasie, harusi tushangilie. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Vigelegele kwa sana tufurahie jamii.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Wana familia wote piga kelele.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Waje mbele anti zake wakicheza kwa makeke. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Pia madada Wafurahi kwa nafasi.
Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Rafiki na majirani, mbona mbele siwaoni? Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane.
Vigelegele kwa sana, harusi imeshafana. Pokea unaletewa zawadi mama, pokea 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 unaletewa zawadi mama, pokea
Pokea pokea unaletewa zawadi mama, pokea
Mama Fadhila, hongera, zawadi unaletewa toka kwa White Rose, wao wakutunukia
Pokea pokea unaletewa zawadi mama, pokea
White Rose kwa heshima mbele mungesogea, muzipeleke bayana zawadi muloandae.
Pokea pokea unaletewa zawadi mama, pokea
Hata ikiwa ni pesa,
pokea
hata ikiwa bakuli,
pokea.
Sasa siko ndani waichinje tu.
Unaletewa zawadi mama, pokea. White Rose mko wapi? Mutambi mujiachie, vigelegele vya chati na nyinyi na muvitoe.
Pokea pokea unaletewa zawadi mama, pokea
Zawadi zilo nzuri
mama, pokea
waletewa kwa vizuri
mama, pokea
White Rose kwa sururi
mama, pokea
leo wanakubashiri
mama, pokea
Pokea pokea unaletewa zawadi mama, pokea
Pokea pokea unaletewa zawadi mama, pokea
Zawadi pokea,
Zawadi pokea,
unaletewa, unaletewa zawadi pokea,
Zawadi pokea.
White Rose wanakuja bifadhila kukuletea
Zawadi pokea,
wakutunza kwa madola na madirham pia.
Zawadi pokea.
Wapi White Rose waje mbele wa kitamba eh?
Zawadi pokea.
Antibi mfurahia na wewe kuja jitunzia.
Zawadi pokea.
Mashamba na waingia mbele kuja jitunzia.
Zawadi pokea.
Ashapita furahia na wewe tunakujua.
Zawadi pokea.
Rahima umepania.
Wataribisha. Lakini sisi mtu aingie ndani kama mume wako.
Audhu billah, tunafunga kikao.
Kama mume wako ajui, asisi mtu aingie ndani.
Hayo ibada.
Ndio sheria ya dini.
Hayo
Si vurugu nasema, usinivuruge nasema.
utaenda kumwambilia pembeni.
Ndio sio hivyo ngoma.
Sawa.
Sasa hapo bisheni.
Sawa.
Kama sio mume wako, hata ni kaka yako akiingia usikubali bila mume wako ajui. Ndio sheria ya dini.
Ndio.
Mume wako akijua yeye kaka yangu anakuja, mkaribishe. Kama hivyo anaishia hapo, ila mume wangu yupo.
Ni lazima Ni lazima
Arudia nyuma.
Kama ni wewe.
Sasa na mimi niko hivyo. Na nivyo. Mimi sije ni hapa sasa. Sasa anakuja naye mgari. Kwa kuangalia. Mungu mwenyewe hapa sitafika na kwenda kwambia. Sio nakwambia.
Ya kisheria wanasema
Ndio sheria. Kaka yako mfukuze, kama mama yuko anakuja mama kwa hapo, ndio sheria ya dini.
Mimi mjomba wangu anifukuza kwake, mjomba wangu anifukuza kwake.
Wanavijua hivyo. Na imani wanavijua.
Wewe rudia nani hayuko mjomba wako hayuko. Ndio mwanamke aje ati. Leo nakwambia hata ubishi.
Ah, sijapita sasa mimi nabisha. Hakuna wanabisha hapa sio.
Tupe shema wa.
Ama wanabisha. Acha tu ashamaliza kikao.
Afunge kana dua.
Inabidi chumba sa dua shehe. Yeah. Maliza tu.
Sasa hiyo dua mnapokezana shehe. Wewe unajua sheria ya dini.
Ya, ushatumalizia hadisi.
Umeshatoa nani ya tuombe dua
Ah, tunashukuru sana.
Mimi zamani moiza.
sasa tuende na maisha.
Amaliza, acha
Okay, haya.
Sio mawili ya mwisho.
na
Yanga.
Huyo ndio mume wako huyo.
na
Ndio hivyo.
watu na
Na huyo ndio pepo yako.
Hey, arijalu kawamuna ala nisa.
Eh bwana, huyo huyo.
na
Eh bwana, akifanya kosa sio mama sio mamako, malizani mume yuko kwa. Yukushinda mfuate huyu. Bigimshinda aende kwa huyu.
na
Njoo kwangu nakwambia sasa. Ambia mimi niambie utakao ni hivi. Sasa mfikiria nikaongea naye ikaisha. Mimi huyu ni mkuu na mtu sina hadithi iko kushinda. Ndio hivyo. Mume wako huyu si shamkupa, sio kuachia naye. Kaa naye kwa amani, Allah akuwe wepesi.
Amin.
Kingine mama, sali.
Na.
Wote washauri wote, lakini kwanza upande mmoja tu.
Mwisho anasali yule mjua. Huyo anasali namjua. Sali. Kama asali mwambie.
Wanacheza tu.
Na kama asali mwambie. Ukiona anatoka nyumbani anakawia, mwambie unatoka wapi? Muulize vizuri unatoka wapi? Kama akwambia ukweli, mwambie humu ndani mimi ni utaelewana.
Amaniki.
Kaa hapa yake chumbani. Atakufuata mtu wangu unatoka wapi? Tunaelewana. Si ndio hivyo? Naam.
Amwache watu.
Ndio hivyo na mimi nafurahi sana kunasikia hata sana kabisa.
Mwache aseme
Nasikia haraka kabisa. Napenda kesi
Sema waiza.
ndio hivyo. Mheshimie mume wako, mkali usimwone ni mpole. Ana ukali wake ni hataki kusema, lakini mpasemaji mimi nasemaga. Nasemaga sana kweli, mimi kunikosea nakwambia ukweli. Ukinikosea sio na wewe naenda.
Hey.
Na ndio basi naishi.
Eh?
Ndio sina kuaga mimi. Lakini huyo mpole, asemaji wa watu. Shinai kwa amani, Allah aweke wepesi. Allah aongoza kila kitu.
Eh. Amina.
Niishi wa milele, lakini mke wa pili mruhusu waoe wataoana. Anatoa aviwaji wa pili ya kama Marekani aviwaji. Allah aweke wepesi. Ape mwisho mwema. Na sasa mwisho mwema, mama zetu msali, muelewane, acheni ugomvi wa pale na pale mama zetu.
Naam.
Sisi tunafurahi sana mko wote. Si mnacheka mnasikia raha. Acheni hivi mvyo kwa mmoja tu kitu kimoja familia sasa hivi.
Mashallah. We came together.
Eh bana, wewe kama leo mwambie Isa ataamka vizuri. Mimi namwamini kakaangu. Ni mpole asemaje, anaga noma watu.
Yeah.
Naam, Allah aweke pesa kabisa. Allah kabisa aweke pesa hapo baraka zote kwa dunia zote mwetu.
Amina.
Mpendane kabisa, msishwani kabisa.
Jamani.
Mmo watu wa heri kabisa. Mtu unamwona huyo kimya tu vizuri. Anasikia mimi namkubali sana mtu wangu. Lakini Allah aweke pesa kabisa. Wape mwisho mwema. Na sisi tupe mwisho mwema. Tuwe tunasali kila siku.
Amin.
Naam, atukie pesa kwa maisha yetu, tupate makazi, wana makazi.
Na waku akuwekewe pesi uowe.
Bado.
Itika amina.
Sina kuna uhakika, sina. Sio hivyo, mimi naambia tu dua kabisa. Mimi napenda sana guys. Kama mnafanana, mnaelewana mwote.
Naam.
Allah yuko pesa kabisa. Naam, sisi tunaenda tunaacha mwa wawili.
Ah,
Yote mmo ndani mko mwa wawili. Muelewane kabisa. Naomba muelewane kitu cha kwanza. Sababu ndoa ni mzigo unachukua. Brother, hii ni mzigo uko nayo. Akifa wallahi Allah atakuuliza wewe.
naam.
Kama asali ni wewe. Watoto wako huko iko chini yako. Kila kitu ni wewe. Wallahi nakwambia ukifa wallahi kila kitu ni wewe.
Dasha natukoroga dasha ndopata abandi.
Sasa hivi hata asali unaona mnaishi vizuri, mwanamke asali anacheka. Ukifa wallahi sasa visi mjo muulize ule njoo chini ya miguu anakuuliza wewe. Vizuri, naenda chini na pondwa. Sasa chunge mke wako, chunga watoto wako utazaa. Huko hamna dini huko. Huko hamna dini hata kidogo. Utasikia kopi. Ile vitu vya mtoto vitu gani? Viplante. Wanavaa masuruali. Mimi nasema Niko leo kesho kesho siku, lakini mimi najisemea tu, Allah ukiwe pesi, muongoze mke wako. Naam, Allah ukiwe pesi kabisa, Allahumma amin.
Naam.
Amina ya Rabbi.
Na sisi Allah tukiwe pesi tuoe, Allahumma amin.
Amin.
Amina.
Wake bora, wake wacha Mungu kabisa tunataka.
Amin.
Amina.
Mke mwanajua swala tano, Allahumma amin, amin ya Rabbi.
Tena kuna
Naam. Namaliza shehe.
Ismaili wallahi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kijana wetu kaongea maneno ya pointi kabisa, ni juu tupo ametia kweli ka komedi kidogo, lakini kijana kaongea maneno mazima ambayo mtu akikaa chini akazingatia. Tuachane kwanza na usanii wake, lakini alhamdulillah sheikh, jazakallahu khaira.
Allahumma amin.
Naam.
Lakini siko msanii.
So ni ya kwamba kama kuna kaka mtu mwingine ambaye kama waziri hivyo ama miki pana sheikh utaongezea.
Falyatafadhal.
Karibuni, mmekaribishwa, njoo muda huu. Mawitu matatu sasa. Naam. Yeah,
Tena niambie.
so ni ya kwamba labda kwa kumalizia, na sisi ambao tushakapitia katika ndoa, ndoa ni watu wawili, Bwana Isa ndugu yangu na dada Hafsa.
Sogea.
Mimi naomba tu muishi katika mawada wa rahma. Mawada wa rahma, Isa na Hafsa. Mtume amesema mawada wa rahma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawada wa rahma, huruma na mapenzi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mkishaishi tu katika mambo mawili, ndoa yote mmeikusanya mikono yenu. Leo ile siku ile wiki iliyotoka njoo umepata cheti, lakini kile cheti mnaenda kukitumikia. Hafsa, pepu yako imetoka kwa mama yako ikahamia kwa Bwana Isa. Ulizingatie hilo dadangu. Na Bwana Isa, Hafsa amekuja katika imara yako kutoka kwa mama yake. Uzingatie hilo ndugu yangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie familia hii, aipe vizazi vyema,
Amina.
awape mwisho mwema.
Amina.
Na wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie wake wema na waume wema.
Kuna kunaonekana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Allah tujalie pia sisi wote huruma na mapenzi, tupendane na tushikamane kama jinsi tulivyoanza kwa hawa ndugu zetu, tusiachi, tumalizie hata baadaye.
Amina.
Ismaili akitaka kuoa, mimi nikitaka kuoa, waziri ataoa na wengineo. Tunaomba sana mama zetu muwe umoja na wengine wote inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin arrahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwisho mje majirani
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
na waalikwa